Semeni fire, semeni moto guys, sahi ni kumoto. Sahi Kanyari, yani ni kama kichwa yake sahi inalipuka. Na hii ni juu. Anyways guys, before we continue this video, welcome. If you are new here, feel at home, subscribe, like, and also leave a comment down there in the comment section. And also don't forget to share this video. So guys, as I was telling you that Kanyari sahi amejam. Kanyari sahi like nikaa nalipuka, nasikia tu kulipuka. We, mnajua mambo ni mengi, masaa ndio machache. So kulingana na vile Kanyari alikuwa anatuelezea ile time alituambia that ni alilipa ile ticket ya to and from. Alisema that wale watoto wana stay kule for 10 days and as for now hizo 10 days zishapita. So worry yake ni kwa nini bado watoto hawajarudi. Ya, najua bado hawajafungua but shule ziko almost kufunguliwa.
Feel ni kama kuna game anachezewa. But kuna kitu moja nime realize na hao watoto. Vile Sky walienda kule, Sky alichange, like alikuwa yani ushaona mtu ako mdull and then akifika mahali unaona mara moja tu anabadilika. Like ni kama kwa ile nyumba hapa Kenya walikuwa wanaishi na Tash, ni kama watoto walikuwa like wamefungiwa, hakuna kutoka, wakitoka pale maybe once in a while. And remember wamepoteza mama, watoto watakosa kufikiria kweli. Huenda hata hiyo kitu inawafanya at least wana feel tu kukaakaa kwa Shiro ni ile loneliness. Wakisharudi huku Kenya tena wao peke yao, loneliness tena inawarudia. Maybe that's why Sky anakwamilia kule. Maybe amesema extend before hata time ya shule ifike, date ya shule ifike, at least wakaekae kule. Hizo 10 days ni kama zilikuwa kidogo kwao. That's why unaona hataki bado. Alafu pia mmeona vile amekuwa akichapa chapa content kule akiwa na Maina. Most of the times content zake ni zake na Maina. And I feel like that's why watu walianza kusema, "Oh, there is something between these two," but guys, hakuna kitu kama hiyo katikati ya watoto. Ni vile tu, kwani mnataka wafanye content wakiwa wamekasirikiana? No, haiwezi happen. Yes, haiwezi happen. Na pia kuna kitu inaitwa ya kusell content yako. Unajua the more people wanataka kuscroll, wanataka kujua Sky na Maina wanafanya nini, the more pia yeye anafaidika. Yes, you know you guys hamjuangi. Akichukua afanye na lady, hamtakuwa na ile hamu ya kutaka kuwatch more. But the moment anafanya na Maina, you feel like you unataka kuona after hapo alifanya nini, you know? That's why watu wengi walianza kusema, "Oh, Sky na Maina kuna kitu," but hakuna. Guys, wale ni watoto wadogo sana na hatufai kuwa tunafikiria vitu kama zile. Kitu ya kwanza, hatupaswi kuwa tunafikiria vitu kama zile cause hata tunaonanga sometimes Sky na Shiro mwenyewe wakifanya content, mbona you don't complain about that? So tafadhali hiyo mambo ya sijui Sky Maina this and that tuache. Tuache. So Kanyari, turudi tena kwa Kanyari. Kanyari ameingiwa na wasiwasi. Anaona maybe huyu Tash, maybe kuna kitu ama kuna deal walipanga na nani na Shiro, watoto waendelee kukaa kule. Para hakuna deal yoyote pale. Ni vile watoto wanaona wakirudi tena kwa ule Tash, tena ni ile kufungiwa, hakuna kutoka nje. Na sijui ni nini Tash hatakangi watu huku nje wajue. Ni nini anafichanga? Hataki kufungulia watoto at least wajienjoy, hataki familia yote ikaribie pale. So na kuna watu by the way kwa comment section, mimi napendanga sana kusoma comment section, and watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, maybe Betty alifunza watoto wake kukaa kivyao." But guys, huwezi niambia uko na auntie na uko na watoto na hauna ile nini ya kutaka kwenda kuwasalimia. Na ukisikia familia ya Betty ikicomplain ikisema that Tash amewanyima watoto, ni kumaanisha that the family members used to visit them Betty akiwa alive. Yeah, kwa sioni haja ya watu wenye wako wanawatembelea tena, mama yenu hayuko tena, wanataka kukuja. I make sense. Hao ni watu walikuwa wanatembelea Betty. Sasa wanataka pia wapewe ile access ya kuonanga watoto. But oh guy, this guy amekazana kila mahali ameweka ni security. No entry guys.
Sasa hapo ndo unataka watoto wamalize 10 days warudi tena, wanaona kitambo wafungue shule watakuwa wameboeka kabisa, and that's why Sky amesema yeye kwanza anatulia kule, hataki kurudi mapema yote kuja kuboeka pale tu. Yes. Cause kwenye yako anajifeel at home. Akiwa na Shiro anafeel kama ako na mamake. Mpaka Kanyari mwenyewe alituconfirmia akatuambia kwenye wako wako sawa, ni mahali kuzuri. So ni mtu anajua Shiro vizuri in and out. Eh? So pia hiyo ni lesson kwa maybe kwa maauntie wenye wanaachiwa watoto na madungu, hey, my lord, na ndugu zao. Hivyo ndo wanapaswa kulea wale watoto, si kuanza kuonyesha watoto, "Oh, you don't belong here, oh, nini nini." No. Shiro amefanya kitu amazing sana. Na mimi nitaishi kumpea flowers, guys. This lady amefanya like hata kitu maybe mtu wa familia hawezi fanya wale watoto. Si content, amemsupport ki content, pia amemuencourage, amemsupport kwa kila kitu. Unadhani wale watoto watawahi sahau Shiro ama watawahi siku moja watawahi feel like hawataki kumtembelea kwake? No. No. Alafu pia kitu ingine nafanya wale watoto wakawie hawataki kurudi hapa haraka haraka. Ni kama wanataka tu shule zikifunguliwa next week wakuje tu like 2 days before ama 3 days before shule zifunguliwe. Cause ya kuboeka. Yeah, cause up to now shosho hajarudi na alisema that hata ilikuwanga December ndio alisemanga that ataland Kenya, atakuja back to Kenya juu ya ile story ilikuwa inaendelea ya kuexhume mwili and all that. Kutoka hiyo time hatujai msikia tena Mama Betty akiongea anything. Pia sijui ni what happened, amenyamaza. Hata story ya kusema atakuja kuishi na watoto, we don't know what happened. Ama maybe kuna mtu alimwambia tu wewe aendelee kukaa huko, hawezi pata watoto. Ama maybe ile hasira alikuwa nayo juu ya Tash kuchukua documents and all that ilimuingia sana na akafeel like hakuna haja ya kucome. Ama maybe watoto wake walimadvise. We, maybe walimwambia pay this guy time waone kama ata change. Cause right now ni yeye saa hii hao watoto wakitoka huko wangempata huku Kenya wakuja waishi na yeye. Wale walikuwa wanasema huwa hawakwenda kutembelea shosho, maybe hawakwenda kwa shosho. Kutoka UK kwenda USA pia hiyo ni pesa ingine inahitajika. Na hao ni watoto wenye after hiyo trip wanapaswa kurudi shule. So unaona Kanyari hapo ndo atakuwa anaumia, ati alipe trip ya kutoka Kenya mpaka UK ya kwenda na kurudi, alafu tena alipe ingine ya kutoka ati UK kwenda USA wakatembelee shosho. That's a lot. Hiyo si kitu inaweza fanywa at once, ni kitu itafanywa kama wameamua hiyo holiday walienda huko, maybe the next holiday wanaweza enda USA. Ndio pia huko kuna maauntie zao wanaweza pia kaa huko. Because kuna kitu by the way ina worry watu sana, wanauliza how comes hao watoto yani walichoose rafiki over their own family. Ina depend. Unaweza pata uko na familia lakini nyi wenyewe kupatana hamuonanangi, ni kwa simu, kwa simu, kwa simu, hamna ile connection. But juu Sky na mama yao vile alikuwa alive, they used to visit Shiro, ama pia Shiro anawatembelea, kuna ile connection, and that's why Sky decided wataenda kwa Shiro. Because watu maybe wanaona hii familia inakaa tu broken, family haina uhusiano, haina like a good relationship. But sio hivyo. Unaweza pata wako sawa, hawana issues, but hawana ile connection. Haiwezi enda mahali kwenye una feel yani tu uko tu kivyako, like sijui kama mnanielewa. Ni kama tu umepatana na stranger leo, hamwezi bond ile tu haraka haraka, ita take time. Maybe wao wana feel hivyo wakipatana na the other family members na they cause wamekuwa used to Shiro, wakachoose Shiro.
Yeah, so hivyo ndo kuko watoto wame extend nini yao, wame extend na wamesema watarudi huku before nini, wakikaribia kabisa kufungua shule. For now wataki kwenda kuboeka. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. And maybe kama uko na any reason as to why unafeel watoto wameamua kuextend vacation yao kule UK, unaweza tuambia kwa comment section. Yes. Hivyo me I feel like ni ile loneliness pale kwa nyumba, kwa hakuna familia, hakuna nani, house help tu na baba yao. You see? So that is it. Bye bye.